Ojijo was popping on Tobore Jumbo all the way from QTV Tanzania, all the way from Northern Region. Bana, karibu katika pindi lako la kijanja Q Update, sehemu pekee ambayo unakuwa informed na taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zina happen kwenye mitandao ya kijamii. Na miongoni mwa story ambazo niko nazo leo ni hii ya Casto Dickson kuweza kuishiwa na alikuwa baby mama wake Muna Love. Lakini mbali na hiyo, Diamond Platnumz ameweza kutangaza ujio wa remix ya Yataniua. Lakini ukiachana na story hiyo, usiku wa leo kwenye album launch ya Kings of Heart itaenda kuwakutanisha majemedari hawa Harmonize, Sallam SK Mendes, Ommy Dimpoz pamoja na Diamond Platnumz na wengine kibao. Unajua ni kitu gani kimehappen juu ya Ben Pol pamoja na Jux? Usiache kuungana nami katika habari za kimataifa huko ambako tunaona Morocco wameweza kufuzu hatua ya robo finali. Lakini mbali na hivyo, familia ya Takeoff imeweza kuzua mjadala mkubwa mwingine mpya. Unajua ni mjadala gani na unajua ni kitu gani? Kaa nami hapa hapa katika QTV Tanzania. Na kama pia hujasubscribe, fanya hivyo, ila pia usisahau kubonyeza alama kengele ili wa kwanza kupata habari pindi zitakapokuwa zinatokea. Back to the business, nikianza na story namba 1 inayomhusu Casto Dickson pamoja na bibie Muna Love. Siku ya leo ni siku ya kuzaliwa ya Casto Dickson, Baba P, moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri ile kinomanoma katika tasnia hii ya habari. Siku ya leo amefanikiwa kutimiza miaka kadhaa, na moja kati ya watu ambao wameonyesha basi kufurahiwa na jambo hili ni bibie Muna Love. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ambayo alikuwa na aliyekuwa mtoto wake ambaye hivi sasa ni marehemu, nikiwa namzungumzia Patrick. Katika video hiyo ikimwonyesha Patrick akiwa anakata pizza, Muna Love ameweza kuisindikiza na caption inayosomeka hivi: Happy birthday Baba P, bado nitaendelea kukuita baba bora. Ulikuwa baba bora kwa mtoto wako. Mungu akupe afya na uzima, na njia ulioichagua ni sahihi. Yesu anakupenda sana. Usiangalie wanadamu, muangalie Yesu, anafuata yote na kuanza na wewe upya. Happy birthday mzazi mwenzangu. Nina furaha sana wewe kufuata maneno ya mwanao, na leo namtukuza Mungu kwa ajili yenu wote. Hivyo ndo ambavyo bibie Muna Love kwenye ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika juu ya kumtakia heri ya kuzaliwa aliyekuwa mwanaume wake Casto Dickson. Lakini hajaishia hapo, aliendelea kuposti picha mbalimbali, lakini kuna hii picha ambayo ikimuonyesha yeye na Casto Dickson wakiwa makaburini, akaandika asante Yesu kwa ajili ya maisha ya mtoto wetu Patrick, RIP Patrick. Hivyo ndo ambavyo ilivyokuwa katika ukurasa huo wa Instagram wa bibie Muna Love, ikiwa leo ni siku ya kuzaliwa ya aliyekuwa mzazi mwenzie, hapa nikiwa namzungumzia Casto Dickson. Lakini tukiachana na story hiyo, story nyingine ambayo ina trend ile kinomanoma ni kuhusiana na ujio wa remix ya ngoma ya Yataniua. Ikumbuke ngoma hii kipindi inatoka iliweza kuzua mijadala mingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na zile vocal ambazo Diamond Platnumz aliweza kupita nazo. Sasa juzi kati hapa Mondi aliweza kwenda kwenye ile event ya mheshimiwa spika wa bunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa namzungumzia Tulia Ackson. Sasa kwenye ile Tulia Trust, Diamond aliweza kuperform na nini. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kushare video hiyo na kuisindikiza na caption inayosomeka hivi: Yataniua, yes we dropping Yataniua remix this Friday, guess who is featured. You know what I'm saying? Kidesign fulani hivi kama Diamond Platnumz ameweza kuachia mashabiki zake hilo muendelee kupambana nalo, kwamba unafikiri kwenye remix ya Yataniua ni nani ambaye atakuwa ameshirikishwa. Sasa kwenye upande wa comment hapa, Mbosso yeye akapita akaandika Yataniua remix, kisha akaachia vialama vya moto, mtu mzima Barnaba na yeye akahusika, na watu wengine kibao. Lakini kuna huyu shabiki hapa yeye alifika akaandika Sake Music kwamba ndo mtu ambaye pengine anategemea kupatikana kwenye hiyo remix ya Ataniua. Wewe unalipi au unahisi ni nani atakuwa ameshirikishwa kwenye remix hii ya ngoma ya Ataniua ambayo inapatikana kwenye EP ya Mbosso Khan Mshedede inayofahamika kama Khan EP? Utanidondoshia comment hapo chini alafu niambie wewe unahisi ni nani atakuwa amehusika katika remix hii ambayo inatarajiwa kutoka siku ya Ijumaa. Lakini basi tukimove on kwenye story nyingine, siku ya leo kwenye album launch ya King's Heart, albamu mpya hii ya Jux, albamu yake ya pili, aliweza kualika watu tofauti tofauti. Lakini mijadala ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao ya kijamii ni kuona basi watu wakiwa wanatamani kuona the way tukio hilo ambalo limeweza kumwalika Sallam SK Mendes, Diamond Platnumz, Ommy Dimpoz, Harmonize, wakina Aba na nani, watu kibao. Lakini watu wamefocus sana kwenye ualikwaji wa Harmonize na Diamond pamoja na Sallam. Kama utakumbuka kwenye ile remix ya Kontawa ya ngoma yake inafahamika kama Champion, Harmonize aliweza kutupa kijembe kwa uongozi wake wa zamani. Aliweza kumtaja Kipara pamoja na Asake wa Tandale. Hali ya kuwa kwamba Kipara alikuwa amemmaanisha kule alikuwa ni Sallam SK, lakini Asake wa Tandale alikuwa ni Diamond Platnumz. Leo anaenda kukutana katika uzinduzi wa albamu hiyo ya Juma Jux inafahamika kama Kings of Heart. Unafikiri ni nini kitatokea? Wataonyesha uungwana au ndo watasababisha fujo na kuharibu shughuli ya watu? Yote haya yatajiri katika QTV Tanzania, kwa sababu na uhakika mtu mzima Kudra Kaiser pamoja na Kido watakuwa wanakuletea tukio hili bega kwa bega kadri litakavyokuwa linaendelea. So usikae mbali na QTV Tanzania, na kama pia hujasubscribe ufanye hivyo. Lakini mbali na story hiyo ya kuwakutanisha wa mafahali hawa katika zizi moja siku ya leo jioni, kumbuka pia siku ya jana Ben Pol aliweza kuwa invited, lakini inaonyesha njia ambayo ilitumika kumfanya yeye awe invited hakuipenda. So kilichofanyika, alitoa povu lake yeye kama yeye, lakini mwisho wa siku, siku ya leo wameweza kumalizana na Juma Jux. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ben Pol ameweza kuposti cover ya shughuli hiyo ya King of Heart album launch, na akaweza kuisindikiza na caption inayosomeka hivi: baraka zote kuelekea the Superdome Masaki leo. It's Juma Jux King of Hearts Day. Asante kwa kikao chetu cha leo. More love, less ego. We gonna turn up tonight, part mode on. Ikiwa na maana kwamba washikaji kama kidesign fulani hivi, chokochoko ambazo zilikuwa zinaendelea kati yao au sitofahamu zimeweza kumalizika, wameweza kuclear. Na I think hichi ndio kitu ambacho tunategemea kukiona kwenye industry ya muziki wetu, sio masuala ya kuanza kuvimbiana na nini, haijengi wala haisaidii chochote, kwa sababu we need to pull up, kuendelea kupambana ili na sisi one day tufike kimataifa, tufanye vizuri zaidi. Lakini kama nilivyoweza kukusanua, kuna habari za kimataifa kuhusiana na familia ya Takeoff, lakini mbali na hivyo niliweza kukusanua pia kuhusiana na ile timu ya Morocco kuweza kufuzu katika hatua ya robo finali. So tuende break fupi, alafu tukirudi nitakueleza what's happening. Okay, as I told you before kwamba kwenye habari za kimataifa tutaenda kuangalia sakata la familia ya Takeoff. Inaelezwa kwamba familia ya Takeoff imekuja juu sasa hivi inahitaji sehemu ya mali ambazo wameziacha marehemu huyo Takeoff. Ikumbukwe kwamba Takeoff aliweza kulelewa na mama yake atokea baba yake na mama yake waweze kutengana. So baba zake wakubwa na baba zake wadogo kidesign fulani hivyo wamekuja wakidai sehemu ya utajiri wa mwanamuziki huyo. Na hii ni kutokana kwamba Takeoff hakuwa ameandika wosia wowote kipindi ambacho yuko hai, kwamba labda in case imetokea nimefariki au nimeaga dunia, mali zangu ziende kwa fulani na fulani. So hali hii imekuja kutokea sasa, kitu ambacho kimenifanya na mimi nikakaa nikawaza, kumbe sio ubongo tu ambao tunakaa tunaanza kubishana, oh sijui mali hii aliacha mjomba, hii aliacha hivi, kumbe hadi mbele bwana. Unaweza kusogea kwenye upande wa comment hapo alafu ukanigea experience yako. Unahisi hawa jamaa ambao wanagombania hizi mali za marehemu Takeoff ni kwamba wanazingua au wako sahihi? Wewe unaweza kusogea pale kwenye comment alafu ukaniambia akina gaubaga. Lakini mbali na hivyo, Siku ya jana kuliweza kuchezwa michezo miwili. Mchezo wa kwanza ulikuwa ni ule wa Morocco na Spain, lakini mchezo wa pili ulikuwa ni wa Portugal pamoja na Switzerland. Mchezo wa kwanza ambao ulikuwa ukikutanisha Morocco pamoja na Spain ulimalizika kwa goli 3-0, goli ambazo zilifungwa kwa mikwaju ya penalty. Mbali na hivyo, katika mechi ile ambayo iliwakutanisha Portugal pamoja na Switzerland, ilikuwa ni mechi ambayo ilivuta hisia za watu wengi. Kitu cha kwanza ambacho kiliweza kuwa story katika mechi hiyo ni kuona Cristiano Ronaldo akianzia benchi. Lakini siku ya jana pia hiyo hiyo katika mechi hiyo ya Portugal na Switzerland, mchezaji anayefahamika kama Ramos aliweza kufunga hat-trick yake ya kwanza na hat-trick ya kwanza katika michuano hii ya kombe la dunia katika mwaka 2022, akiwa anamwakilisha Ronaldo ambaye msimu uliopita ule wa mwaka 2018 ambao kombe la dunia liliweza kuchezeka kule Russia, Cristiano Ronaldo yeye na yeye pia aliweza kufunga hat-trick dhidi ya Spain. Sasa kidizaini fulani hivi kama mambo yanaenda ambavyo yanatakiwa yaende. Katika robo finali itakuwepo, katika robo finali watakutana Argentina pamoja na Uholanzi, lakini Croatia atakutana na Brazil, huku England atakutana na Ufaransa, wakati Morocco yeye atavaana na Ureno au Portugal. Sasa nini maoni yako au utabiri wako kuhusiana na game hizi? Unafikiri unamuona nani na nani katika hatua ya nusu finali? Usiache kudondosha comment yako hapo alafu ukaniambia mimi namuona huyu na huyu na huyu, and then finali atachukua huyu na huyu. Wasogea kuna comment hapo alafu maliza yote. I go by the name The Jumbo, all the way from QTV Tanzania, all the way from Northern Region. Sharo sana kwa kameramani wangu Kudra Kaiza kwa kuhakikisha unyama na unyamwezi unatokea ile kinomanoma. Lakini pia sharo sana nyingi ziende kwako wewe ambaye umeshakwisha kusubscribe katika YouTube channel yetu mpaka hivi sasa unaendelea kula mema ya nchi. Until next time, bye bye.